In a world full of uncertainty, there is one thing that remains constant: the love of God. At AIC Jirani, we are a community of believers passionate in sharing that love with the world.
From our vibrant worship services to our community outreach programs, we are committed in making a difference in the lives of those around us.
AIC Jirani, where love is the language and everyone is welcome.
Baba, katika jina la Yesu twaja mbele yako haya masaa ya dhuhuri, tukushukuru na kuinua jina lako. Asante kwa sababu umekuwa ni mwema kwetu. Asante kwa sababu umetupa nguvu, umetupa hata uwezo, umetupa afya, na siku ya leo umeweza kutukusanyisha hapa ili ya kwamba tukaweza kusikia kutoka kwako. Ni mengi ambayo tumeweza kufanya, tunasema ni asante. Tunapoingia katika neno la siku ya leo, tunamweka ndugu yetu mikononi mwako ili ya kwamba Bwana ukaweza kumwezesha, ukampa hata Roho Mtakatifu ili ya kwamba neno ambalo atakalolisoma ukaweza kumpa hata kulielewa, ufafanuzi ukatoka kwako, ukamtumia kama chombo ili ya kwamba nasi tukaweza kufikiwa na baraka ikawa juu yetu. Kama ni kukanywa tukaweza kukanywa, kama ni kukumbushwa tukaweza kukumbushwa, kama ni kufunzwa, Bwana, yote tunakubali ya kwamba siku ya leo tutaweza kufunzwa. Na mwisho kabisa tutatoka hapa tukiwa watu ambao wamebarikiwa na ambao wako tayari kuendelea na hii safari ya mbinguni. Tunaomba hayo yote tukiamini ya kwamba utakuwa pamoja na sisi katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Karibu sana.
Amen. Wale ambao hawanioni wanifanyie hivi. Hao hawanioni. Ikiwa unaniona nifanyie hivi katika jina la Yesu. Ikiwa unanisikia nifanyie hivi. Ikiwa unanisikia, good. Hiyo ndio nilikuwa nataka nisikie. Bwana Yesu apewe sifa. Nashukuru Mungu sana kwa majina yangu naitwa Kim, hilo ndio jina ambalo najulikana zaidi. Lakini kabla niendelee, nilikuwa nimekuja na jamii yangu. Ni vizuri niweze kuwaalika ili niwajulishe kwenyu na pia niweze kuendelea. So karibuni familia yangu, alafu niweze kuendelea. Si tuwashangilie wanapokuja katika jina la Yesu. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Imba, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama. Nashukuru Mungu kwa kibali hiki ambacho Mwenyezi Mungu amenipatia. Hii ndiyo jamii yangu kwa saa hii. Najua Mungu ni mwaminifu. Amen. Mungu ni mwaminifu, kwa hivyo naomba watusalamie alafu tuweze kuendelea.
Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Adhuhuri njema. Koka. Kristo ni mwokozi wa maisha yangu. Naitwa Naomi Kimani ama Mama Princess ama Mama Elisha. Barikiwe sana.
Praise God. Praise God again. Majina naitwa Princess na nimeokoka na napenda Yesu. Kuna who made the sun that shine, the sun that shine, the sun that shine? Who made the sun that shine? Our Father God. Who made the twinkling stars, the twinkling stars, the twinkling stars? Who made the twinkling stars? Our Father God. Who made both me and you, both me and you, both me and you? Who made both me and you? Our Father God.
Amen. Situshangilie Bwana. Asante. Nashukuru Mungu sana. Hiyo wimbo inasema derereka derereko kadirerera, derereka derere okadirerera, derereka derereka kadirerera, adugamia wega na igo. Situshangilie Bwana kwa sababu ya hao watoto. Nashukuru Mungu sana. Ile ushuhuda niko nayo Mr. Wangai ni ya kwamba watoto wangu wameokoka. Amen. Hiyo niko na ushuhuda kwa sababu mimi ndio niliwaombea wakaokoka. Amen. Walinipigia simu nikiwa shule wakaniambia, baba, nataka kufanya nini? Kuokoka. Kwa hivyo nikawaambia, rudia nyuma yangu, sema Bwana Yesu. Kwa hivyo niko na ushuhuda ya kwamba wameokoka, lakini Mungu ndiye anajua zaidi. Niseme ya kwamba naitwa Kim, kwetu ni hapa Rochorai, na nashukuru Mungu sana. Hii si mara yangu ya kwanza kuwa hapa. Kuna wakati ambapo tulikuwa hapa, wakati ambapo kulikuwa na youth camp, na nashukuru Mungu sana. Tushangilie Bwana, si kuacha mmefika hapa, si tushangilie Bwana. Munazidi kusonga. Hiyo wakati ilikuwa imefika somewhere hapa, na sasa imekuwa smart, na mnaendelea kuwa smart katika jina la Yesu. Amen. Niseme ya kwamba mimi pia ni mwanafunzi wa AIC Kapsabet Bible College. Nilimaliza tu my level 1 mwezi huu wa tatu, na mwezi wa tano tunaingia level 2, 3 and 4. Kwa hivyo niko na safari ya kwenda katika masomo, lakini nashukuru Mungu kwa sababu ya kuniwezesha na kufikia hapo. Niseme ya kwamba watu wanasoma hata kama ni wazee. Amen. Hata kama wewe ni mzee unaenda unasoma. Kuna hii mzuri sana kwa shule yetu iko 1 year, unahitimu, unasoma, unakuwa kiongozi, unakuwa mchungaji ya 1 year, na hii na mambo mingi na unaendelea vizuri. Nimesema ya kwamba mimi ni mzee wa watoto wawili hawa ambao wako hapa, na nashukuru Mungu sana kwa sababu ya Reverend kwa kuniweza kunialika. Sasa ile swali nilikuwa nayo ni ya kwamba mumeniwekea hii kitu hapa, sasa nikaambiwa siwezi toka hapa, kwa hivyo tutaonania, mimi niko mbinguni, nyinyi mko chini. Haleluya! Kwa hivyo mimi nitakaa hapa, nitajaribu sana, lakini mimi ni mtu wa kuendaenda. Sasa leo nitajaribu sana nikae hapa ili tuweze kubarikiwa pamoja. Kwa sababu ya muda sitaki nichukue muda mwingi wenyu, nataka niwe mfupi wa maneno, na najua kwamba tutaweza kubarikiwa. Suguze jirani yako mwambie utabarikiwa. Guza jirani yako mwambie utabarikiwa. Na kama yeye haongei muulize shida iko wapi. Amekwambia shida ni nini? Au ameongea? Muulize, are you ready to hear the word? Nashukuru Mungu sana kwa sababu ya hiyo. Na siku ya leo nataka tujifunze mambo manne, na najua ya kwamba baada ya hao mambo manne tutaweza kubarikiwa na tutaweza kuingia katika level nyingine katika jina la Yesu Kristo. Kuna pahali ambapo tumesomewa katika kitabu cha John chapter 4 verses 28 and 29, lakini nitajaribu kusummarize the whole chapter ili ikatulete pahali ambapo ningependa kwa siku ya leo. Na ujumbe wa siku ya leo ni God's power and glory revealed in our weaknesses. God's power, glory revealed in weaknesses. Nataka kusema nini? Nguvu za Mungu na utukufu wa Mungu unajidhihirisha katika udhaifu ama katika unyonge wetu. Nguvu za Mungu na utukufu wa Mungu zinajidhihirisha katika unyonge wetu. Bwana Yesu apewe sifa. Kila damu na kila mtu ambaye aliitwa na Mungu alikuwa na unyonge fulani. Kila mtu ambaye alitumiwa alikuwa na kitu ambacho kilikuwa kinamsumbua katika maisha yake. Hata sisi tunatumika hapa tuko na unyonge katika maisha yetu, lakini kile ambacho kinatubadilisha na tunaanza kuwa watu wazuri ni nguvu na utukufu wa Mungu. Ni nguvu za Mungu zinafanya kazi katika unyonge wetu. Na kwa hivyo siku ya leo nataka tuangalie nguvu za Mungu na utukufu wake katika unyonge wa mwanadamu. Na nimesema ya kwamba tutakapokuwa tunamaliza tutajifunza mambo ambayo ni manne, na najua ya kwamba Mungu ataweza kutubariki. Katika Biblia kuna watu ambao Mungu aliweza kuwatumia lakini walikuwa na unyonge. Ukianzia na Musa. Musa anaitwa naambiwa ya kwamba na Mungu ya kwamba kuja unifanyie kazi, na tunakumbuka ya kwamba anaitwa katika hali ambayo hata kichaka kinaweza kuungua, na anaambiwa kwamba pahali ambapo umekanyanga ni patakatifu. Na yeye anaanza kusema ya kwamba unajua Mungu siwezi. Alikuwa na unyonge wa kuongea, hakuwa anaongea vizuri. Musa alikuwa stammerer. Ni mnajigua? Nisiwe napiga makelele tu. Mnanisikia? Kama usikii unasema si ndio? Sawa sawa. Msikubali utoke hivyo. Yaani Musa alikuwa anaongea, alikuwa na shida, alikuwa na weakness, lakini tunaona nguvu za Mungu. Mungu anamwambia kwamba ni mimi ambaye nitakutangulia, ni mimi ambaye nitakuongoza. Mtu wa pili tunaona alikuwa Jeremiah. Jeremiah anapo anasema kwamba mimi ni mdogo. Mungu anamwambia kwamba kujua kabla nini? Na tuongee, si ni kweli? Unajua sasa mimi niko mbinguni, nyinyi mko chini, siwasikii. Alikuwa mdogo, anaambia Mungu ya kwamba siwezi fanya nini? Siwezi ongea. Mungu anamwambia kwamba nilikujua hata nini? Uzaliwe, hata kabla ukue wewe ni Jeremiah, nilijua. Na basi alikuwa na unyonge, alikuwa anaona hawezi. Tuko na mwingine ambaye alikuwa ni Daudi. Daudi hata katika familia, wakati ambapo Samuel anakuja kuanoint, Daudi alikuwa ameondolewa kwa list. Kumaanisha kwamba walikuwa wanaona ya kwamba Daudi hakuwa anafaa kwa sababu alikuwa mdogo. Lakini wakati ambapo Mungu anataka kumtumia, anatumia mpaka huyo mdogo, ya kwamba ni yeye ambaye aliua Goliatho, yeye ambaye aliweza kushinda vita ambavyo Goliatho alikuwa amewapiga. Inamaanisha nini? Ya kwamba hata kama ni mdogo bado Mungu alikuwa anamtumia. Katika unyonge nguvu za Mungu zinaonekana. Goliatho hakupigwa na watu na majeshi, alipigwa na mtu mdogo. Ni kumaanisha kwamba nguvu za Mungu zilionekana na utukufu wa Mungu ukaweza kujidhihirisha katika jina la Yesu. Situshangilie Bwana, maana katika huo unyonge, katika udhaifu wako, katika kuishiwa kwako, Mungu atakuja na nguvu zake zikiingia ndani yako, utakuwa mwanakwaya wa AIC Jirani katika jina la Yesu. Wacha kusema ya kwamba haujui kuimba, haujui kudance, haujui sijui. Unajua kuna watu wanasema mimi wa miguu zangu zote ni za left. Watu wakienda hivi, watu wakienda hivi, wewe unaenda katika huo unyonge. Wewe kuja ufanya practice, na dakika ya mwisho nguvu za Mungu zitaonekana wakati ambapo umekubali zionekane katika jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Tunamuona Samson. Samson alikuwa nywele ambazo Mungu alikuwa ameweka utukufu wake, lakini hata baada ya kukatwa nywele, hapo ndio nataka tuone nguvu za Mungu. Hata baada ya kukatwa nywele na Delila, tunaona ya kwamba baada ya kumwambia Mungu nitumie tena, aliweza kushinda. Nguvu za Mungu zinaonekana wakati ambapo tunajirejea kwake Mwenyezi Mungu katika jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Na siku ya leo tuangazie mwanamke ambaye alikuwa na unyonge, mwanamke ambaye alikuwa na udhaifu. Pahali ambapo tumesoma tunaona ya kwamba huyu mwanamke ambaye alikuwa ni Msamaria, mwanamke huyu ndiye ambaye pia nguvu za Mungu ziliweza kuonekana katika maisha yake. Mwanamke Msamaria, hapo ndipo ambapo nataka to dwell. Kuna wale ambao nimeweza kutaja, akina Musa, akina Jeremiah, akina David, akina Samson, hao wote taja. Lakini siku ya leo nataka tuangazie mwanamke ambaye alikuwa mwanamke Msamaria. Ambia jirani yako mwanamke Msamaria. Hebu muguze kidogo, mwambie mwanamke Msamaria. Na tumesoma, nimesema ya kwamba nitaweza kusummarize. Na hapa ambapo Yesu Kristo alikuwa ametoka Judea, alikuwa anaelekea Galili, lakini akaamua kupitia Samaria. Maana wasomi wanasema ya kwamba Samaria ilikuwa ni kama shortcut ya kwenda Galili, na Yesu Kristo alikuwa amepitia pale. Kwa hivyo tunapokuja hapa, nataka niwapee sub theme. Nilisema theme ilikuwa God's power and glory revealed in our weaknesses. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo ndio ilikuwa theme. Nguvu za Mungu na utukufu wa Mungu unaonekana katika unyonge. Lakini tuko na sub theme ambayo itatuongoza katika mwanamke Msamaria ambayo inasema the purpose and the concern of Jesus. Ambia jirani yako, the purpose and concern of Jesus. Kusudi, sema kusudi na sababu za Mungu katika maisha yako. Na hivyo ndivyo ambavyo inaonekana hapa ya kwamba Mungu alikuwa na kusudi na mwanamke ambaye alikuwa Msamaria. Na ndiposa unamuona ya kwamba alipotoka Judea akielekea Galili akaingia katika mji ambao ulikuwa wa Samaria. Na tunamuona akienda Yesu akiwa na sababu na kusudi la kubadilisha unyonge wa mwanamke huyu ambaye alikuwa ni Msamaria. Na wale ambao wamesoma wanajua kwamba historia ya mwanamke huyu ambaye ni Msamaria hakuwa na historia mzuri, alikuwa na unyonge fulani. Na siku ya leo nataka tutumie huo unyonge ukaweze kusoma jambo fulani, mambo manne ambayo tutasoma na huyu mwanamke ambayo Kristo anafanya wakati ambapo kusudi lake na sababu zake zinaonekana katika maisha yetu. Na tunamuona Yesu akipita Samaria, tunamuona Yesu akienda anakaa katika kisima ambacho kilikuwa cha Yakobo, ambacho alikuwa amepatia mtoto wake ambaye alikuwa ni Yusufu. Na Yesu ya kwamba akaweze kuja na apatane na mwanamke na ambadilishie maisha. Na tunamuona with a strategic plan ya kwamba wanafunzi walienda kutafuta chakula na Yesu akatembea peke yake. Na pahali ambapo tunamuona Yesu amekalia katika kisima. Tunamuona Yesu amekalia kisima wakati ambapo mwanamke anakuja kuchota maji. Ningependa niwaulize wamama ambao mko hapa, mnaenda kuchota maji saa ngapi? Muthia utahama thaa cigana? Si mnaenda kuchota maji asubuhi? Na ikishindikana kabisa mnaenda saa ngapi? Jioni. Lakini mwanamke Msamaria, kwa sababu alikuwa na weakness, alikuwa na shida fulani inamsumbua, mwanamke alichota maji saa 6. Bwana Yesu apewe sifa. Mwanamke tunapata akienda kuchota maji saa 6, ni kumaanisha alikuwa na weakness, alikuwa na sababu. Hangeweza kutangamana na wamama wengine, hangeenda kuchota na wamama wengine maji. Kwa sababu gani? Wale wamama wangeenda nao kuchota maji ya mama ambao amewanyang'anya waume. Halo? Kwa hivyo huyu mama alikuwa anaenda solo. Solo mnajua ni gani? Solo ni kwenda peke yako. Yeye aliishi maisha yake peke yake. Akienda kuchota maji alienda saa 6. Inamaanisha alikuwa na udhaifu. Hakuwa anaelewana na wamama wenzake, hakuwa na marafiki, hakuwa na watu ambao wangekaribia yeye, kwa sababu alikuwa na udhaifu ya kwamba akiona Pastor Kim anakuwa ni wake, akiona Mr. Wanga anakuwa ni mzee, anakuwa wake, akiona ndugu ya Mr. Dirango anakuwa ni wake, na wake wao ama bibi yangu hawangeenda na huyu mwanamke ambaye ni Msamaria, maana alikuwa amewanyang'anya. Na tunamuona Yesu kwa sababu alikuwa na sababu na kusudi la maisha yake, lazima angekuja akae chini yale masaa ambayo mwanamke alikuwa anakuja kuchota. Bwana Yesu apewe sifa. Siku ya leo nataka kusema nini? Ya kwamba Yesu alikuwa na sababu na alikuwa na kusudi ya kwamba apatane na huyu mwanamke ili ambadilishie maisha, ili huyu mwanamke katika unyonge wake nguvu za Mungu na utukufu wa Mungu ukaweze kuonekana katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Tunaona ya kwamba na alipopata Yesu katika hii kisima, Yesu anamwambia mwanamke, nipatie maji. Jambo la kwanza ambalo mwanamke anafanya, anaanza kusema, unajua Wasamaria na nyinyi huwa hatufanyi kazi pamoja. Mwanamke anaanza kuweka sheria, anaanza kusema ya kwamba wewe unajua ya kwamba huwa hatuungamani, hatutembei pamoja. Unajua nyinyi na sisi huwa hatuna ushirika.
Unaniambiaje ya kwamba niweze kukupatia maji? Jambo la kwanza ambalo linafanyika wakati ambapo makusudi na mapenzi ya Mungu inatendeka ni kuondoa every barrier katika jina la Yesu. Tunaona huyu Mungu, tunaona Yesu anamwambia mwanamke, nipatie maji. Yesu alijua ya kwamba hatufanyi kazi pamoja. Alijua ya kwamba sisi tuna ushirika na nyinyi, lakini mwanamke badala ya kupatia Yesu maji anaanza kumwambia ya kwamba hatujui, hatufanyi. Wacha nikuambie, wakati ambapo kusudi la Mungu litakuja katika maisha yako na sababu za Mungu zije katika maisha yako, ataondoa every barrier in the name of Jesus. Unajua kuna watu wasema kwamba sisi ni wazee, hatufanyangi. Sisi ni wamama wa AIC jirani, hatufanyangi. Sisi ni wazee wale wa, sisi ni watoto wale wa. Umeweka sheria, umejiwekea vikwazo, lakini wakati ambapo kusudi la Mungu linafanyika, analiondoa katika jina la Yesu. Uliza mtu kwa nini haimbi kwaya? Unajua mimi niliimbanga nikaambiwa sina sauti. Unajua mimi niliambiwa mimi ni miguu za left. Niliambiwa wewe toa hizo katika jina. Haleluya. Every barrier, sema every barrier anaondoa katika jina la Yesu. Mwanamke anaambiwa ya kwamba nipatie maji, anaanza story. Unajua ya kwamba sisi hatufanyangi. Sisi unajua hatukulangi na nyinyi. Unajua sisi hatutembeangi na nyinyi. Anaambiwa na Yesu nipatie maji. Lakini Yesu alikuwa na sababu ya kwamba wapatana na huyu mwanamke amuondolee zote ili nguvu zake na utukufu wa Mungu uonekane katika jina la Yesu. When the purpose and the concern of Jesus is over your life, one thing he does is to remove every barrier in the name of Jesus. Si hizo sababu ambazo zinafanya usifanyie Mungu kazi, si aziondoe katika jina la Yesu. Si hizo sababu ambazo umejiwekea, si hizo mambo ambazo umejishikanisha nazo, unasema ya kwamba hatufanyangi, kabila yetu haifanyangi hii, wazee wa kwetu hawafanyangi hii. Tuziondoe katika jina la Yesu ili uweze kuona utukufu wa Mungu katika maisha yako. Amen. Jambo la pili ambalo tunaliona ni ya kwamba tumesema jambo la kwanza, wakati the purpose and the concern of Jesus is over your life, ana break ama ana remove every barrier. Hiyo ukisoma, tunaweza soma mstari wa 8 na wa 9, andika kwa sababu ya muda, enda waandika uangalie vile mwanamke alikuwa anamwambia ya kwamba hizo, enda uangalie verses 8 and 9, uangalie. Jambo la pili ambalo Kristo anafanya wakati ambapo anaonyesha mapenzi yake, wakati ambapo Kristo anajidhihirisha katika maisha yetu, ana deal na the real issue. Ambia jirani yako real issue ama real problem. Sasa real problem na Kikuyu ni nini? Thina uria thina kamili. Thina uria ndina gwa biũ. Yaani Kristo anapojionyesha katika maisha yetu, ana deal na the problem yenye iko katika jina la Yesu. Huyu mwanamke alikuwa amekuja kuchota maji ya leo ili kesho saa 6 tena akujie maji. Sijui kama mnaona hivyo ya kwamba huyu mwanamke alikuja kuchota maji, alafu akienda apikie wale wazee ambao walikuwa nyumbani, tena kesho ikifika saa 6 tena aende achote maji ingine. Lakini kusudi la Mungu ilikuwa ni ya kwamba hiyo shida iishe katika jina la Yesu Kristo permanent. Bwana Yesu apewe sifa. He shall be permanent. He shall be permanent. What the Lord has done for me, he shall. Ile Mungu anafanya katika maisha yetu ni ya kwamba baada ya kutuondolea barriers, kutuondolea vizuizi, anatuponya kabisa. Bwana Yesu apewe sifa. Baada ya kutuondolea hizo vitu ambazo ni vikwazo katika maisha yetu, kile kingine anafanya katika maisha yetu ni kutuponya na kutuponya kabisa katika jina la Yesu. Mwanamke alikuwa amekuja, anamwambia kwamba si unipatie maji, na Yesu anamwambia ungejua ni nani. Woo! Sema woo!
Ungejua ni nani ambaye anakuomba maji, ungemuomba yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Ungejua ni nani anasema akuponye. Ungejua ni nani anakuambia akusaidie, ungemwambia nisaidie. Ungejua ni nani huyu ambaye anasema kuja kwangu, ungekimbia. Ungejua ni nani huyu ambaye anakuomba na maji. Akamwambia mimi nakupatia maji na hutakuwa na kiu tena, hautakuwa na njaa tena, hautasumbuka tena tena, maana yule ambaye ana deal na the real problem katika jina la Yesu. Si Mungu adeal na our problem in the name of Jesus. Yes, hizo shida ambazo zinakuzuia katika maisha, si Mungu adeal nazo katika jina. Amen. Ana deal na the real problem. Kama ni umasikini, yeye anasema kuja kwangu, fedha na dhahabu ni zangu. Kuja kwangu, akikupatia, anasema ya kwamba baraka za Mungu hazifuatwi na majuto. Hey, hazifuatwi na majuto. Nataka ninene niseme ya kwamba huyu mwanamke alikuwa na kiu ya leo, kiu ya kesho, kiu hiyo ingine, lakini alipopatana na Yesu anamwambia kuja kwangu nitakupatia maji ambao hautakuwa na kiu tena katika jina la Yesu. Situshangilie, maana akiingia ndani yetu ana deal na the real problem. Unasema haujui ati mimi siendangi ushirika kwa sababu tumesema anaondoa visababu vyote. Bwana Yesu apewe sifa. Hizo shida ambazo kama ni kutoelewana na watu, akiingia ndani anakufanya kiumbe, unaanza kupenda wenye hawakuwa unawapenda katika jina la Yesu. Unaanza kuwatembelea wale ambao haukuwa unawatembelea. Kwa sababu gani? Yeye ana deal na the real problem. Ambia jirani yako pole pole, ana deal na the real problem. Ambia jirani yako, mwambie ana deal na the real problem. Ana deal na shida zote. Unajua kuna huyu ugonjwa tunakunywanga, unaenda pale kwa chemist unanunua painkiller, si ni kweli? Unanunua painkiller leo, painkiller kesho, daktari akasema usitumie tena painkiller kwa sababu hatujui the real problem inamalizwa na Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Jambo ambalo ni la tatu ambalo anafanya kusudi linafanyika katika maisha yetu ni ya kwamba ana expose sin but with compassion. Bwana Yesu apewe sifa. He exposes sin with compassion. Mungu wetu anafunua dhambi, lakini hafunui dhambi akitaka kututupa. Anafunua dhambi lakini anataka tukae kwake. Bwana Yesu apewe sifa. Na hivyo ndivyo alifanya kwa huyu mwanamke. Angalia, mwanamke alipo take attention, anamwambia ehe. Yesu alipoona ya kwamba mwanamke amefungua moyo, sasa amekubali kunifungulia, akamuuliza, na by the way, hebu niambie mambo ya bwana yako. Hello? Hello? Yesu anamuuliza, by the way, hebu nipe stories za your husband. Hebu mama angalieni hivyo. Hebu angalia jirani yako. Hebu angalia jirani yako. Umuulize, by the way, niambie stories za your husband. Hivyo ndivyo Yesu alimuuliza, hebu niambie. Naye mwanamke kwa sababu sasa moyo wake umeanza kufunguka, akamwambia sina. Sina. Sijui kama mnaona. Yesu anataka, kuna kitu ambacho anataka kutoa kwa huyu mwanamke, lakini hakwenda kumwambia wewe ni mwanamke mmalaya, wewe unafanyanga, wewe unastahili kuwa jela, wewe unastahili. Hakumwambia hiyo, anamuuliza, na by the way niambie mambo ya mume wako. Anamwambia sina. Akamwambia umesema ukweli. Bwana Yesu apewe sifa. Umesema ukweli kwa sababu hata yule ambaye umeacha. Yesu anamwambia hata yule ambaye umefanya nini? Umeacha sio wako. Umesema ukweli. Mungu ana expose sin but with compassion. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mambo ambayo Mungu atafanya katika maisha yako. Utaona ni kama anakuexpose, lakini anataka ubadilike katika jina la Yesu. When the purpose and the concern of Jesus is over your life, lazima hizo dhambi atazitoa, na akizitoa anataka utukufu wake Uweze kuonekana katika jina la Yesu. Amen. Ana expose sin. Imagine, anamwambia huyo mwanaume ambaye ulikuwa umekujia maji, kwa sababu mimi huwa naona huyo mwanamke alikuwa either anataka kupika chai. Hello? Either ni chai. Either ni nini ingine? Yeah? Ama ugali. Asante wa mama, mnajua ugali nini ingine mwanamke? Hii maji alikuwa amekujia nini? Alikuwa ameacha mtu, si ni kweli? Pengine alikuwa anataka kwenda kufua socks. Pengine alikuwa anataka kufua manguo. Pengine alitaka kupika chapo na hii maji. Lakini anamwambia hata huyo ambaye umemwacha nyumbani sio wako. Yaani ana expose sin. Na mwanamke akaanza kusema, "He, umejuaje? Umejuaje? Umejuaje?" Ni kwa sababu wakati Mungu anataka katika maisha yako, lazima ataondoa hiyo kitu ambacho ni kizuizi katika maisha yako, ili utukufu wake na nguvu zake ziweze kujidhihirisha katika jina la Yesu. Amen. Situshangilie Bwana kwa makofi, kwa sababu kile Mungu atafanya katika maisha yetu, ndiyo atakuambia wachana na kutembea na mume wenyewe, atakwambia wachana na pesa ya wenyewe, wachana na hizi vitu ambazo unafanya. Lakini hakuambii kwa ubaya, anakuambia ili kubadilishe na ili utukufu wake uonekane katika jina la Yesu. Atakuambia niimbie, kwa sababu ninajua ukiniimbia kuna sifa za Mungu zitaonekana. Atakuambia nifanyie kazi. Mungu atakuexpose. Aliexpose huyu mwanamke, lakini with compassion. Sisi tukisikia Mr. Wangai amekunywa pombe, and God forbid, Mr. Wangai hata kunywa pombe in Jesus name. Simseme amen. Ama unataka kunywa? Yaani mkisikia amekunywa pombe, badala ya kumuombea, muna expose na munaanika. Angalia, Yesu alipatana na huyu mwanamke akiwa peke yake, na alikuwa na wanafunzi walikuwa wameenda lunch. Hakutaka kumwaibisha hata mbele ya wanafunzi wake. Alitaka wakuwe na conversation wakiwa wawili, maana alikuwa na huruma. Alitaka maisha ya mwanamke huyu ibadilike, hakutaka kumwaibisha. Sisi ni Wakristo, lakini tukiona mmoja wetu ameanguka, tunamwanika Facebook, wapi wapi wapi. Mungu wetu si wa hiyo aina. Mungu wetu amejawa na huruma. Amejawa na huruma, is a God of compassion. Soma katika Zaburi 72. Soma uone our God, and angalia 72, 72, 73 mpaka 78, ya kwamba our God is full of compassion. Mungu wetu ni wa huruma. Ngai witũ ndendaga gũtwanĩka, atwanĩke tũcambe tũremwo nĩ kũmũrutĩra wĩra, endaga ona twanĩka tucoke hake tumũrutĩre wĩra. Nilikuwa naongea na Kichina nikisema Mungu wetu hata baada ya kututoa katika dhambi hataki tupotee, hata turudi AIC Jirani katika jina la Yesu. Haleluya. Yesu kama mwanadamu hata akijua Wangai amekunywa. Halo, mtu wa kwanza ni pastor. Reverend kule. Bwana Yesu apewe sifa. Nimeokoka, ninaenda mbinguni. Na nashukuru niokoa 1976 nilipokuwa youth. Uko pahali tunaweza ongea? Deke, uko pahali tunaweza ongea kidogo? Secretary waku rĩ. Secretary na anaongeza. Secretary wako ule mkubwa mwenye anajifanya anajua kutangaza, unamjua? Mgani? Wa AIC Kinana? Hapana. Wagai Kenyuire. Akenyuire. Si alikunywa. Natoka hapo, amemaliza kwa pastor, anapigia chairman. Yaani one day ameanika huyu mzee mpaka Wangai akisema ni kuja kanisa, watu wanamwangalia. Our God ana expose sin, hataki dhambi, ana expose lakini akiwa na huruma. Hata kama utajua mchungaji amefanya, hata kama utajua mzee amefanya, piga magoti, ambia Baba ninashukuru. Usikubali huyo mzee apotee katika jina la Yesu. Tunafunga hata kunywa tena. Hivyo ndivyo Mungu anataka. He exposes sin but with compassion katika jina la Yesu. Si kama mwanadamu, mara dakika moja tu anapiga picha na anapost kwa Facebook, Mr. Wangai mwenyewe, na anapigwa kama ameshika nini? Chupa.
Our God ana expose sin with compassion. Bwana Yesu apewe sifa. Huyu mwanamke Yesu ya kwamba mwana uko na watano na hata mwenye umeacha nyumbani sio wako. Anamuexpose lakini anamrejesha kwake. Na mwanamke akasema ya kwamba ehe, niambie. Na dakika ya mwisho, jambo la mwisho ambalo linafanyika hapa ni ya kwamba mwanamke ambaye hakuwa na rafiki, mwanamke ambaye alikuwa anatembea peke yake, alienda kuchota maji peke yake, alikuwa na unyonge wake ambao nilikuwa ni huyo. Angalia jambo la mwisho pahali ambapo tumesomewa siku ya leo, mwanamke anasema ya kwamba nimepatana na mwanaume. Oh, sema nimepatana na mwanaume juu ya wanaume. Kienda Mombasa wanashikanga, hebu shika hivyo, nyita uguo, iko uguo, fanyeni hivyo wase, hivi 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 hivi, uguo. Nimepata, fanya we, nataka niwapeleke Mombasa saa hii, fanya hivi. Nimepata, sema nimepata mwanaume juu ya wanaume. Sasa ongeza maringo kidogo, si ni kweli? Watu wa Mombasa waongeangi hivyo, wanaongea na madaha, si ndio? Wanaweka mpaka mikono. Sasa weka vizuri, seka hivi, weka hivyo. Weka hivyo. Sema nimepata mwanaume juu ya wanaume. Huyu mwanamke amepata mtu ambaye amemwambia siri zake zote. Amepata mwanaume ambaye amemwambia shida zake zote. Anamwambia kwamba mimi nitakusaidia, na kuanzia leo utakuwa ukiniabudu katika kweli na katika haki mbele zake Mwenyezi Mungu. Anasema ya kwamba wale ambao watakuwa wakiniabudu ni lazima waniabudu katika roho na katika kweli. Kwa sababu gani? Kuna watu ambao wako hapa lakini bado wanafanya dhambi. Kuna watu ambao wako hapa lakini wako na shida ya kuongea mambo ya wengine. Kuna watu wako hapa lakini bado hawajaokoka kamili. Wakati Mungu ata expose, tutamwabudu Bwana katika kweli na katika haki, katika jina la Yesu. Tutamwimbia Bwana katika kwaya, tunamuimbia Bwana ambaye ni Bwana wa majeshi. Bwana Yesu apewe sifa. Yeah, hivyo ndivyo Mungu anafanya katika maisha yetu. Ana expose our sin with compassion. Hapo ambapo tumesomewa John chapter 4, 28 and 29, anazunguka. Hebu imagine mwanamke ambaye alikuwa amedharauliwa, mwanamke ambaye hakuwa na wanawake wengine marafiki, anazunguka Samaria, anazunguka Samaria akisema njooni muone, njooni muone. Anakuwa evangelist. Haleluya. Mwanamke ambaye hakuwa sawa sawa mbele ya watu anakuwa mchungaji wa kwanza, mwanamke ambaye anahubiri neno lake Mwenyezi Mungu. Kuna watu ambao tunasema ni malaya town. Wakati ambapo nguvu za Mungu zitaingia katika maisha yao, wanaweza kuwa wachungaji kuliko wewe umekuwa miaka 50 kanisani na umwabudu Mungu katika roho na kweli. Inawezekana wale ambao unaona ni walevi, wale ambao unaona ni kama hawawezi, wakati ambapo nguvu za Mungu zitaingia, watabadilishwa. Wanasema njooni muone Mungu ambaye anaondolewa wanaume kiu. Njooni muone mwanaume anabadilisha maisha ya watu. Wacha niwaambie watu wa jirani, kuna mwanaume ambaye ni Yesu, ambaye anadina the problem. Hadina issue tu, the real problem. Kuna mwanaume ingia ndani yako anaondoa hasira. Unajua kuna watu hasira tu ndio imefanya wasifanye. Udhaifu wao ni hasira tu. Wengi fanya Mungu nguvu zake zisionekane ni chuki. Mungu akidina hiyo chuki, fanya kazi ya Mungu zaidi, kanisa letu litajaa katika jina. Sasa niwaulize hii example, sijui kama itaenda kwa media. Niulize, kila mtu akikuja na rafiki mmoja mwenye hajaokoka, kwa sababu kila mtu ako na rafiki mwenye hajaokoka. Kila mtu mwenye ako hapa, tutajaa ama hatutajaa? Tutajaa ama hatutajaa? Hiyo hainidi mchungaji, ina need tubadilishiwe maisha kama mwanamke. Tuanze kutembea na kusema kuna mwanaume ambaye anabadilisha maisha. Kuna mwanaume ambaye anafanya kazi ambayo mwanadamu hawezi, katika jina la Yesu. Si tumwambie Bwana Kuja unyonge wangu ili nguvu zake ziweze kujidhihirisha katika jina la Yesu. Tumesema mambo manne ya kwamba Yesu anapoleta sababu zake na kusudi lake katika maisha yetu, vile ambavyo anafanya, jambo la kwanza anaondoa every barrier, vizuizi ambazo umejiwekea. Niĩ ndinaga, ndirĩ mũgambo, nĩkĩo tokaga kanitha tene, nĩndagĩire heho. Ni nini ufanyai kazi ya Mungu? Unajua hiyo kanisa ni ya matajiri. Hizo vikwazo anaondoa katika jina la Yesu. Ana break every barrier ambazo tumejiwekea. Kwa nini uendagi? Unajua huyo mama aliniangalia na macho ya buluu. Hey, hizo vikwazo zote anaondoa. Anaondoa katika jina la Yesu. Jai kanisa mapema, unajua ng'ombe zangu ni za gredi. Hizo vikwazo atakuondolea. Ana break every barrier. As far as tutasema kwamba za Mungu katika maisha yako. Ana deal na the real problem. Unajua Mungu anasema ya kwamba I cannot share my glory with anything. Wacha nikwambie ukweli. Ukiweka ng'ombe mbele ya Mungu, ati kwa nini uendangi kanisa mapema ni ng'ombe? Mungu akitaka kudeal na the real problem, anaua ng'ombe na agatigwo Ngai. Hey. Ukiweka kuku mbele, ati kwa nini ulichelewa? Unajua kuku zangu ni zile lazima uziangalie. Akiona ni kuku, anadeal na the real problem, anaziua na anabaki akiwa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Akisema ni kudeal na the real, anadeal na the real problem. Nini uimbagi kwaya ati mgongo inaniuma, hata kufanya uiume kabisa. Na atigwe Ngai na agocwo na inirwo. Hallelujah. He cannot share his glory with anyone. Yeye ashare utukufu na mtu yeyote. God ambaye anafanya hivyo. And that thing, he exposes sin. Ana expose sin but with compassion. Si kama mwanadamu. Si kama mwanadamu. Ati wewe wakaona ona ndũrĩ na wĩira. Hata una evidence. Wafula. Nisikia kuna Wafula. Mulembe. Mulembe. Mulembe handi. Yaani hata akisikia Wafula ameiba miwa za wenyewe, ndio ameiba. Lakini kama Wakristo ni kuombea kwamba Wafula asiibe tena katika jina la Yesu. Lakini si kumtangaza hii jirani yote na ni Kimakia. Ni Kimakia hii. Hii. Mpaka watu wanamaka kabisa, si ni kweli? Yaani unastua watu kabisa. Lakini uzuri wa Mungu ni ya kwamba he exposes sin with compassion. Yeye ni Mungu wa rehema. Hataki mtu apotee. Hataki mama Njeri aende. Anamwambia wachana na hiyo tabia unafanya. Wachana na hiyo, wacha kutembea na hao wazee. Wacha kutembea na hao wamama, watakuharibu. Yaani anakuja anakuambianga tu wachana na hilo jambo. Wacha hilo jambo unafanya. Ana expose sin but with compassion. Na jambo la mwisho, wakati kusudi la Mungu linafanyika, so that the power of God and the glory of God inakuwa revealed in that weakness in Jesus name. Kuna watu ambao mnaona ni wabaya, lakini wakiwaambia venye Mungu amewabadilisha hamtaamini. Kuna mwimbaji alisema, nilikuwa mbaya kuliko wewe. Nilikuwa mbaya kuliko wewe, Yesu ni Bwana. Kuna watu ambao walikuwa ni wezi. Kuna watu ambao walikuwa ni wakora, lakini baada ya kukutana na Yesu, leo ni wachungaji wakubwa wa mataifa, wanafanya kazi ya Mungu. Mungu akiexpose ili utukufu wa Mungu na nguvu zake ziweze kuonekana katika jina la Yesu. Amen. Si Mungu abadilishe hiyo maisha yako. Si Mungu abadilishe hiyo hali ambayo uko nayo. Si Mungu abadilishe hiyo circumstance uko nayo. Si yeye ni mwanaume ambaye anaweza. Si Mungu akae na hiyo issue, adili nayo kabisa. Ikiwa ni ugonjwa, si amalize ugonjwa kabisa katika jina la Yesu. Si Mungu abadilishe hiyo hali katika jina la Yesu Kristo. Mwenyezi Mungu tunakushukuru, tunasema ni asante. Umetufunza jinsi ambavyo mwanamke ulimbadilishia maisha baada ya kukutana na yeye. Mwenyezi Mungu ni asante kwa sababu hata na sisi utatubadilishia maisha siku ya leo. Na tunajua ya kwamba uwepo wako na nguvu zako zitaonekana wakati ambapo udhaifu wetu utakutana na wao katika jina la Yesu. Wengine wetu tumelemewa na dhambi ambazo zimetufunga. Wengine wetu kuna mambo ambayo yanatudrag chini.
Lakini Mwenyezi Mungu tukikutana na wewe unatubadilishia Mwenyezi Mungu, na maisha yetu inakuwa na utukufu wako na nguvu zako zinaonekana Mwenyezi Mungu. Si Baba ukutane na wazee wa kanisa hili, si ukutane na wamama wa kanisa hili, si ukutane na vijana wa kanisa hili, na katika ule unyonge ambao wanapitia, si uachilie nguvu zako na utukufu wako katika maisha yao, kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu. Tunakuinua na tunakupenda, maana hakuna Mungu aliye kama wewe. Asante, pokea sifa, pokea shukran katika maisha yetu. Asante Mwenyezi Mungu, hakuna Mungu aliye kama wewe. Unaweza kuwa uko mahali hapo na unasema ya kwamba pastor, hakika mimi nataka Mungu anibadilishie maisha. Ndiyo nimeokoka, lakini Mungu akiangalia wale ambao wanamwabudu katika kweli na katika haki, maybe wewe hauyuko katika hiyo hesabu. Wewe ambaye uko mahali hapa siku ya leo unasema ya kwamba nahitaji nguvu za Mungu katika maisha yangu ili nguvu zake zionekane katika maisha yangu. Inua tu mkono wako tuombe na wewe. Wewe ambaye unasema mimi nahitaji Mungu katika maisha yangu anibadilishie maisha yangu, Mungu aingilie maisha yangu anibadilishie. Kuna hali maybe unapitia, unasema ya kwamba nahitaji Mungu katika maisha yangu anibadilishie katika jina la Yesu. Unaweza inua tu mkono wako tuombe na wewe katika jina la Yesu. Asante. Wewe unataka unasema kwamba pastor nahitaji kuomba hata wewe. Inua tu mkono wako. Asante. Asante kwa wale ambao wanainua. Asante. Wacha tuombe. Tunakushukuru Mungu kwa wale ambao wameinua. Na kuna wale Baba pia katika roho zao wamekuinulia mikono yao. Wanataka kubadilishiwa maisha na wewe. Kutana na wao Mwenyezi Mungu na ukaweze kuwasaidia kwa uaminifu wa jina lako. Katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Takatifu, na tuseme amen. God bless you.